Tukukaribishe tena katika chaneli yetu, na leo katika habari za kimichezo tutakwenda kukuangazia habari zilizojiri hivi punde, na kubwa kuliko kuhusiana na siku ya leo, tutakwenda kukuangazia kile ambacho kilifahamika au vurugu zilizotokea Disemba tarehe 15 2024, ambapo mnyama Simba alikuwa dimbani dhidi ya FC Sfaxien, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kushinda kwa dakika za mwisho kabisa. Ebwane, na mbele yako tutakuangazia habari kuhusiana na tamko la CAF kuelekea mchezo huo. Ebwane, klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, kuhusu na vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya FC Sfaxien uliopigwa tarehe 15 Disemba 2024 wa klabu ya Simba mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja. Mchezo wa Simba utakaofanyika siku ya Jumamosi, ambapo Simba amepewa faini ya kucheza bila mashabiki. Pamoja na hilo, Simba ametozwa faini ya dola 40,000. Hivyo uongozi wa Simba Sports Club unapenda kuwafahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu ya Simba imesitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wao dhidi ya Sports Club ya Constantine ambao utafanyika siku ya Jumapili. Na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tuna uongozi wa Simba Sports Club unawaomba tiketi hizo ziweze kutumika katika mchezo wao utakaofuata. Ebwane, hayo na mengine mengi ndiyo ambayo yameweza kujiri kwa masaa machache mara baada ya tamko la CAF kutolewa dhidi ya uamuzi uliotolewa kuhusiana na mchezo uliochezwa siku ya tarehe 15, ambapo Simba Sports Club alikwenda kusawazisha goli lao dakika ya mwisho sana, ambapo dakika za mwamuzi zilikuwa zimemalizika. Na ebwane, tukufahamishe tu kwamba Simba Sports Club wao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 10 mkononi, na hivyo wao wameshafuzu kuelekea hatua inayofuata. Ebwane, kwa hayo na mengine mengi, sisi tukukaribishe sana na tuseme karibu katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya skrini yako na alama ya kengele iliyopo upande wa kushoto mwa video yako. Ebwane, tuseme asante na tukukaribishe tena katika wakati mwingine.